Nani mwenye ataretain kiti, atapita ama ataretain kiti 2027. Vile mtu atacheza kadi, usipocheza kadi yako vile inafaa, utaenda nyumbani. Na mimi nataka ku advise ndugu yangu Babu Owino, we ni kijana na uko na chance ya kuchukua hii kiti, but sasa inafika sometimes, Mheshimiwa Babu, umekuwa surrounded na
Sangwenye.
masangwenya wengi sana na ni wanawake, na majority of them ni single ladies. Hakuna advice yenye wanaweza kupea ya kimwanaume, advice ya kukoma. Mheshimiwa Babu Owino, kuna watu wengi sana huku nje wanatamani kukaa na wewe, but wamezibwa na hawa masangwenya wenye wamekusurround, wanasangwenya huku na huku na wanakuja kukudanganya. Those Mheshimiwa, avoid hawa watu, panga timu yako vizuri hii Nairobi, but usipopanga timu yako vizuri, utasema tu kusema, but wewe ni uko na chance, uko na chance, uko na chance, uko na chance mzuri sana. Usipopanga timu yako, usipopanga timu yako vizuri, si vibaya kuwa na warembo, but ukiangalia siasa vile inakuanga, ukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakukuwa kwa nini timu yake haikukuwa na warembo wengi sana, ilikuwa na majority of them walikuwa wameoleka. But hii ukiangalia hii group ya yenye tuko nayo kwa hii group yenye ilikuwa hapa nayo tuking'ang'ana kuwa MP, si eti ni the same same group inafaa utumie kuwa nayo kwa governor. Na si eti nasema ni vibaya kukuwa na wanawake, but namba ya wanawake ni lazima ikuwe kidogo kwa boardroom ya kupanga siasa. But pale chini kwa ground lazima wakue, but boardroom ya kupanga siasa, tafuta watu wa kupanga siasa na siasa itaenda mzuri sana. Na kuna group mbili ndani ya ODM. Kuna group ya kwanza, kuna group inajitanga Linda Ground na kuna group ya Linda Wananchi. Na nimeona group nyingine imejitokezea, hii group ya Winnie Odinga inajiita Linda Chama, Linda Chama ya ODM ama Linda Chama ya Baba. Winnie Odinga ametoka na group yake, huku iona ametoka na group yake inaitwa Linda Chama. Kuna Linda Ground, Linda Mwananchi na Linda Chama. Kuna grupu tatu. Kwa sababu grupu yenye ilikuwa ya huyu nani, Oketch Salah, na imemalizwa na nani? Imemalizwa na Junet. So kuna grupu nani Winnie amekuja nayo inaitwa Linda Chama ya ODM. Linda Chama ya ODM. So hizo ndio grupu zenye ziko. So tutajua nani nani ni nani kati ndani ya ODM kufika 2027. Lakini ile kitu mimi najua hawa watu wote ni siasa tu. At the end of the day watarudi tu pamoja. Na utapata nomination ya ODM, Babu ako ndani, Sifuna ako ndani, utawapata wako ndani, na hakuna mtu mwenye anaongea, hakuna kitu. Hawa watu wote wacha pige pige, watarudi tu pale pale na utawapata wako ndani. Swali?
Okay. Okay. Umesema kwamba umeongelea story ya Winnie na ametoka na ameenda ame create new movement, Linda Chama ya Baba ama Linda ODM. Do you think itakuwa na power gani kwa mwananchi wa kawaida? Ama itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida?
The reason why watu wajanja wa ODM wamekuja na vuguvugu ya vijana, vuguvugu ingine ya vijana ya kulinda chama cha ODM ni kwamba wameona ya kwamba ile vuguvugu ya Babu ni kama ina Babu na Sifuna ni kama inaenda na inaweza enda, Na inaweza enda na majority ya vijana. So wameamua kuja na vuguvugu nyingine ya vijana wakitumia Winnie Odinga kufanya nini? Kudivide wale vijana wasiende wote kule. So ODM inataka kupaki na vijana wengine through Winnie Odinga. Na hiyo group inaitwa Linda Chama ya ODM.
Do you think that dada yetu Winnie kuenda kurudi ODM officially, according to you, do you think atamsupport William Samoei Ruto 2027 au atasupport ya Ango 2027, atamsupport kushikilia chama vile iko?
Winnie, acha nikwambie ya kwamba Winnie Odinga hana shida yoyote na William Samoei Ruto. Na Winnie Odinga na mama yake ni watu wa two term. Pale penye tu shida wako nayo, wako tu na shida ya mali ya baba yao. So wao wako na shida na anko yao. Hawana shida na William Samoei Ruto. Shida yenye wako nayo shida kwa anko yao. Na ni kuhusu mali yao. Yes. So wanatafuta njia vile watagawana mali yao. But Winnie na familia ya Odinga, ya familia ya Raila iko two term. The only place wanadifa tu na anko yao.
Kuna story chini ya maji kuwa wanataka Winnie aingie pale kama deputy party leader. Then all of a sudden NDC ikiitwa wafanye election, Winnie amenyana na baba yake na Ruto akona nia ya kufinance Winnie achukue party leader. Sijui kama hii story umeipata na ina ukweli gani?
Ukweli ni kwamba the moment Ruto, William Samoei Ruto atafund Winnie kuchukua kiti nini ya ODM, hata yeye mwenyewe atakuwa na ana fund kuporomoka kwake. Unaona? Atakuwa na fund kuporomoka kwake. Yeah, Winnie yuko, but Winnie ni future.
Nice future.
Yeah, Winnie ni future. Lakini hakuna vile unaweza toka tu kule alafu uingie, alafu eti wewe unaingia kwa, yani eti utoke tu kule uingie na uingie ukuwe chairlady wa chama ya ODM hivi, yani tu within 6 months. Winnie, unajua Winnie hajui vitu mingi za ODM. Unaona? Winnie hajui vitu mingi za, ni lazima apewe time. Najua atapewa kiti. But I am sure that Winnie atapewa kiti ya vice nini? Vice nini chairperson wa nini? Wa ODM. But kuna kiti atapewa ndani ya ODM, but si vice chairperson. Hiyo hata haezi, kwa sababu sometimes vitu mingi zina matter na experience. Ni lazima experience ikue. Winnie ajui, lazima afundishwe hapa kunaendanga hivi, hapa kunaendanga hivi, hapa kunaenda hivi.
Si ametembea na babake, ni nini ajui about ODM?
Alikuwa anatembea na babake kwenda swimming pool, kwenda nini, kwenda kuswim kule nini, kule Zanzibar, kwenda nini, lakini kwa siasa, eti mambo ya siasa. Niambie pale penye ulienda uliona Raila na Winnie beside Kasarani. Hakuna pale pengine alikuwa na Winnie. Unaona? So ni lazima Winnie afundishwe kule vile kunaenda. Alafu ana ile convincing power sahi, bado hana. Unaona? Oburu anaweza unajua the good thing with Oburu, Oburu anaweza convince the old age yake, the middle age na young.
Do you think Oburu anaongoza chama jinsi baba angependa vile Oburu anaongoza?
O jinsi baba angetaka.
Angetaka.
So unajua sasa hiyo, so by now baba alikuwa anajua ndugu yake. Yes, na alikuwa anajua ndugu yake ni nani. Sasa hii anajua ya kwamba kama hii chama ilipewa ndugu yangu, sasa hii inaendelea hivi, kwa sababu alikuwa amekaa na ndugu yake na anamjua. So yeye alijua kama chama itapewa ndugu yake, anajua vile ilikuwa inafaa iende. Alijua vile ndugu yake ataendesha hiyo chama. Kama ingepewa wa huyu jamaa wa Kisumu, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, baba alikuwa anajua vile chama itafanya nini, itaendesha. Hao watu wenye walikuwa wamesurround baba, baba alikuwa amewasoma na alikuwa anajua huyu nikiachia chama ataipeleka hivyo. So baba before akufe alikuwa anajua ya kwamba mtu fulani nikimpea kiti atarun chama hivi. So he was aware. Hata sasa anajua vile ndugu yake anarun chama. Yes.
Kuondoka kwa Winnie, do you think that kuondoka kwa Winnie kwa Linda Mwananchi Linda Mwananchi ita lose impact?
Ah, iwezi Linda Mwananchi ni ile tu, unajua ilikuwa tu kadi ya kuconvince wale wafuasi wa wale the young age, the young wafuasi wa ODM ya kwamba hata sisi tuko na group ya youth yenye inaongozwa na nani? Na Winnie. So kwa upande wa ODM, ODM inataka kurudisha ile nini yake, ile grassroots yake ya vijana, ile picha ya vijana. Na unajua Sifuna na Babu ndo walikuwa wanaonyesha picha ya vijana. Lazima uliona saa hizi ni uliona hapo kuna Winnie, kuna Stanzo, kuna vijana walikuwa hapo, unaona. So wanataka kutumia hiyo picha, na najua vijana wengi watakuja hapo ile ODM, lakini kinini, mtu asidanganye wakina Sifuna na Babu, waende the other side, wajoin group yote, waende vile wametoka hivyo, waende vile hivyo, waendange hivyo hivyo, wasijoin group ya Munyoro, wasijoin group ya Ruto, waende hivyo hivyo, hapo watatengeneza ground, but wakiingia tu one one off watamezwa.
Waende vile So kuna wale ambao wanatia Sifuna moyo kuwa kulingana na level yenye hapo ameshinda kurudi senator apiganie kiti ya juu. Sijui unaweza unamsupport au unampinga?
Yeah, Sifuna, unajua inakuanga hivi, unalenga kitu ya juu, si ndio? So hapo juu kuna vitu tu mbili. Yes. Vitu zenye ziko juu ya Sifuna ni vitu mbili. Saizi ni governor na president. Hizo vitu mbili ziko juu ya nani? Ya Sifuna. Unaona? Alafu ile nini yenye Sifuna amejiweka saa hii, ni lazima atafute vile ata maintain hiyo nini, hiyo movement, na yeye ni mwanafunzi wa Baba, which means anaweza jua vile ana run hiyo movement, but vile ametoka hivyo atoke hivyo na Sifuna, for me I think kama ni kusimama, it's either asimame ugavana ama president, haezi rudia useneta, atakuwa amejia.